Unaona unaambiwaje, while chasing the dream, while chasing the papers, don't forget your dream.
Yeah. Don't forget about your dream.
Juu kuna watu wanakimbisha hizi makaratasi, unajipata ulipata do, alafu kasahau kenye ulikuwa unafanya, do imeisha.
Mm. Do it, oh, eh?
Unaanza tena process zero. Bado ukimbisha hii dream hadi mwisho, hii papers itakuja bado.
So chase your dream yani.
Yeah, chase the dream.
Nafikiri maelekezo sana kwa wanajeshi. Let's talk about sababu I tried getting you kabisa bana hii wiki kupanga hii interview na ukaniambia uko na session na Magix bado una produce na yeye.
Kabisa. Yeah.
Magix story yake imekuwa kadhaa sana kwenye social media na kuna watu wengi ambao wanasema ni kiki bla bla bla. Wewe umekaa naye studio mkafanya ngoma. Nafikiri it's only fair kukuuliza Magix ako aje sai?
Yeah. Okay, kenye naweza sema tunahitaji, okay, Magix ni mtu wetu kwanza wa Nakuru, kitu ya kwanza.
True story yani. One love.
Kenya tunahitaji ni kumpea hiyo love.
Yeah, true story.
Tusisahau Magix is a big artist.
Big producer, big artist man.
Saizi Uganda ako rated number 6 in producers wa Uganda.
Yeah.
So naweza sema Magix hayuko mbaya na hayuko poa.
Yeah. Na yuko poa.
Juu tukiwa na yeye studio ako sawa, tuko naye sawa kila siku.
Yeah. Yeah.
Tukikaa na yeye juu hata si studio pekee si ukaa. Si uenda hadi kwa nyumba tuna chill, tunapiga mamix kadhaa nini nini, anatufunza editing, ako fiti.
Yeah. Tuna chill na nini? Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa hizi za dunia zinamuaffect.
True story.
Zina affect wasanii wengi sana.
Yeah.
Na hizo sasa ndo tunaweza ambia tu wasanii tunashikana, tunakaa kimoja.
Waga anatumia hizi mkiwa na yeye ama watu wakishaenda kibaki peke yake ndo anajikuta.
Okay, akiwa peke yake ndo anajipata zile vitu zinamuaffect, anaanza kujiuliza maswali kama msanii ni lazima.
Yeah.
Ukiwa umekaa hivi kwa nyumba uone best yako ako station fulani na au yuko, utaanza kujiuliza kwani nilikosea wapi?
What really happened, you know?
Yeah, so hizo maswali kushinda umejiuliza, unajipataga ukijiongelesha sana. So ni kama una chizi.
Yeah.
Lakini uchizi, yani uko na hizo tu maswali tu.
Yeah.
Na hiyo maswali unafaa kupatana na mtu, unakaa na mtu mwenye anakuelewa na kusikiza, ndio ukiuliza hii swali at least mnapata kumsaidia, unaona?
Mm. Mnaongea na yeye, mnambongesha nyinyi sasa ambao mna record na yeye, uko na yeye session all the time.
Yeah. Sisi hukaa na yeye most times, si hukaa chini hata out of studio.
Yeah.
Ako black market, si hata masaa ingine haturekodi black market.
Yeah.
Tuko kwake tu tunatulia, tunarekodia huko.
Yeah. Mm. Mm.
So tunaongeaga tu hizi vitu, anatuambia kenye na affect, but we try to help kwenye tunaweza.
Yeah.
Yeah.
The most important thing ni kwamba to show love kabisa bana kwa Magix, you know what I'm saying?
Ukweli, ukweli.
I remember mabanga kadhaa ambazo ametengeneza just for the 254 kina Du9. He's been everywhere.
Mamiondoko.
So the only thing ni ku show love. Nafikiri love ndio kitu ya kutosha.
Ukweli.
Utaacha hata kujiuliza maswali ukijua hata kama imeenda hivyo wanajeshi bado wako na wewe tu.
Ukweli. Wako aha.
You know what I'm saying? So I can't wait kuona ile project ambayo mlikuwa mnafanya.
Ukweli. Ni project moja kali sana, kali, ni dancehall, kwanza ni dancehall kabisa, fully dancehall.
Yeah. Umerudi sasa, umeacha dhari hizo of course.
Hiyo naye ikitoka hiyo, wanajeshi watakuwa wakiimba tu.
Itakuwa hatari. Talking about wanajeshi right now, wako na kiu kubwa sana bana ya kudeka na wanasema hii game inabidi game over kabisa bana right now. Nataka nikupe hii chance Nasty Boy, tukikaribia kumaliza uintroduce hizi record zako mbili ambazo umetuletea leo, Game Over pamoja na Deka, lakini pia utuexplainie kidogo.
Kabisa.
Tutakuja kupata video maybe, ama inabidi hii Deka ndo inakaa ya mapenzi, maybe hii ni yetu ya Valentine, you know what I'm saying?
Kabisa.
Yeah.
Hiyo okay, Deka tutasema tunaifanyia video ready.
No, yeah.
Tumeshapatana, tumefanya scenes kadhaa.
Okay.
So tunataka kuirelease February.
February.
Ndo tuimbie couples vizuri.
Ni kweli, ni kweli.
Game Over nayo, Game Over ni game, ni ngoma fulani inakuja kutesa kwenye dancehall pia.
Yeah.
Na Game Over nilikuwa inspired tu bado na Vimbada.
Vimbara.
Nilikaa nikasikiza Vimbada nikasema nahitaji banga kama hii, alafu ilikuwa time ya corona.
Yeah.
So nikaambia msichana umenishika yani ki corona.
Oh, yeah.
Oh girl you're my controller.
Yeah.
When you whine you just take it over. Wakiringa na huda na wapa yudia. Yani bado niko tuna
Hebu sirudie hiyo line hapo. Wakiringa na
wakiringa na huda tunawapea you, wewe dia yudia.
Oh. Nimesikia mayudie hapo. Nimesikia mayuda hapo wanajeshi. Ama niko peke yangu hapo.
Kabisa hata mimi.
Hata umesikia Yuda hapo. Kasema mwanajeshi ni yellow. Paint the city yellow. Ah man, ladies and gentlemen, brand new records playing kwenye speaker zako for the first time. Huyu ni Nasty Boy, Nasty Boy, Nasty Boy. D Nasty, subscribe kabisa bado kwenye channel yake, videos zinakuja pretty much very soon. Lakini since Adox yuko hapo na kona hizi ngoma mbili kabisa bana ready kuziachilia, basi hebu tuache muziki uongee kabisa bana. Ni saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki na ni tarehe